Anatabasamu. Haleluya. Wasichana wetu, usiogope wanaume hawana mali. Endeni. Enda with full empowerment. Unaingia katika business, unatajirisha mwanaume, anakuwa mtu wa maana katika kijiji. Watu wamekuwa wachoyo. Watu ni wachoyo. Kwa sababu gani? Hawana hata chakula cha kulisha wageni ambao wanaingia kwa nyumba. Kwa sababu mama ni mchoyo, mzee ananunua chakula, anaipima. Kwetu siku moja my uncle alikuwa, mama ni mlezi sana. Kila saa analia, mimi ni mgonjwa, hujui wakati wa ukweli ni mgonjwa na wakati asio mgonjwa. Yeye season zote ni nini? Mpaka watu wanauliza, kweli huyu mtu kweli kweli akija kugonjeka ya ukweli atasaidika kweli? Sababu anajulikana yeye ni mgonjwa. Sasa mzee akawa anafanya kazi ya ujenzi, anafanya kazi ya ujenzi, anapanga watoto, anapanga ili lijimama, anapanga boma, ananunua mahindi na shamba iko, hata aendi kulima. Najua huyu mzee alikuwa mjanja. Sasa anampimia unga asubuhi, anamchotea na kibakuli, anakamata kuku, anaikanyagisha. Hii ndio huyu bibi ajui kutafuta, asipeana hata kwa mama mwenzake. Mama mnataka tukae namna hiyo? Sababu hatujui kutafuta, na ukitafuta kale kadogo unapika kidogo, unasema huyu mzee, huyu baba yenu leo tunataka tumfunze lesson. Wasema unafunzwa lesson na akina mama na watoto. Anapika, anaosha sufuria, anaambia watoto msiambie baba yenu tumekula chochote. Unafikiria watoto wanakaa akili kama yako? Akiingia anasema baba tulipika, mama akasema tusikuambie na sufuria tumeosha. Yaani watu wameshindwa kufanya kazi ambayo ni productive ya kuweza kukuza familia iweze kukua. Tunaanza na kufunza watoto wadogo ujanja. Ndio naona wasichana wetu wameoleka mahali au wa siku hizi hawajui ni slay queens. Anakaa hivi anatajereria, ukimwambia hapa ushauri tunaenda shamba, anashangaa, anafungua macho yake anakuangalia, huyu mama hajui nilisoma, huyu mama ananipeleka shamba nifanye nini? Ah ah. Let us engage in business. Tuwafundishe watoto wetu wajue business. Siku moja watoto wetu tumeenda boarding school, walienda kuanzia class 4. Wakakaa wakakaa, mimi nawaangalia hivi nikasema tumelea watoto kiujinga sana, sisi hatukulewa hivyo. Sasa siku moja wakifunga, naenda na wapimia shamba, unalima kutoka hapa mpaka hapa, na wewe ulime kutoka hapa mpaka hapa, ninaondoka. Unajua wanafanya nini? Hawataki kutumia nguvu, wanachukua mchele wanapika kilo 5, wanachukua maharagwe wanapika, wanaita majirani, marafiki zao, wanawasaidia kufanya nini? Kulima. Sikutaka, nilikuwa nawafunza kwa sababu kama wewe, hata kama ukiachiliwa, wacha niwaambie akina mama, business ya ukulima imefana sana, ni ya maana sana, na hata kama utakuwa na kashamba kadogo, garden kitchen ama kitchen garden, hiyo ni ya maana sana kuliko hata kama unakaa hapa town. Engage yourself in business, weka magunia, panga mchanga, panda mboga yako. Hiyo mboga unastahili ukiwa mwanamke ambao unataka kuinua familia yako, uza hata kama ni sukuma peke yake. Usilale siku hata moja bila kuingiza even 20 bob. 20 bob only. Shilingi 20 hakita kushinda. Hata kama ukipika dengu, usimame hapo mtaani useme dengu, ninauza dengu, dengu ni tamu, imewekwa pilipili hoho, imewekwa nini tangawizi, hata turmeric inatibu magonjwa mbalimbali kama ugonjwa wa arthritis. Watu wakisikia arthritis watu wanafanya nini? Wanaweka laini, hata unakosa dengu ya kuwapea. Sasa unakaa tu, mume anaamka, unasikia amefungua geti, umelala hutaki kutoka nje. Unafungua mlango unasema, baba nani, hujatuachia pesa ya unga. Akikuachia hiyo 50 unasema hata mboga hakuna.
You are a very useless woman. Very useless. Yaani huyu mwanaume atawezaje kubeba familia kwa kichwa? Anaanzia school fees, anakuja nguo, anakuja chakula, anakuja kiberiti, anakuja chumvi, anakuja sukari, analipa stima, analipa maji. Don't you see you are a burden? Na wanaume wote niwachekesha pointi moja. Mtakuja kuruka hii school fees mnajifanyia ati mnalipa school fees. Mama hafanyi chochote, na labda atafanikiwa kusoma sana, anakaa tu. Wewe unalipa school fees, unampea pink anapeleka shule. Anapoona watoto wamemaliza form 4 wanaingia university, anaanza kuwapanga. Anawaambia, unajua baba yenu, baba huyu yenu halipi school fees. Mimi ninakwendanga kwetu kule, ndugu zangu wananipea pesa, nalipa school fees. Anaanza kuchange mind of children. Anawahamisha kwa baba yao ili sasa akue yeye ndiye amesomesha nani hawa watoto, na hajachangia even 1 cent. Hata kupika chapo ya shule, tukienda visiting, anasema mzee, unajua next week ni visiting, unapeleka nini? Kuku mbili, yaani na nini tena, na chapo ya white, na nini tena, na pishori, na nini tena. Unapanga bajeti kubwa kubwa na uchangii. Eti sasa baba huyu akifa, unajua kifo kipo. Ati baba huyu akifa, maisha yote inakuwa flat. Siku moja tukawa na mama moja katika ministry yetu ya Shabades, mume akaaga tena, akaaga ajali. Alipoaga tukashindwa, sasa tutafanyaje huyu mama? Huyu mama anaweza kukaa anawaangalia, mnafikiria anawaangalia na hawaoni. Alikuwa ameduaa, wakati alifiwa ikaongezeka. Sasa akakuwa mjinga ile ya mwisho, akakaa hapo. Hakuna food home, watoto wakarudi nyumbani hawasomi, kila kitu ikakuwa shagala. Nikawa mbunifu mimi, nilianza biashara nikiwa primary standard 6, nilianza biashara ya kuuza managu. Nikaita wamama nikasema, huyu mwanamke huyu amepoteza network, lazima turudishe network wapi? Kwa laini. Siku hiyo hawa wachungaji walikuwa wanakuja hapa, ilikuwa inaitwa regional office, wanapewa lunch ya 200. Tukamuita, nikampanga, nikamwambia sasa kile tutafanya, wewe unapika chapo na dengu, tukamchangia chapo na dengu. Yaani hata chapo anapika ile chapo inaitwa black and white. Hawezi. Mpaka nikaita wale najua wanajua kupika chapo, nilikuwa nakaa mbali sehemu za Nyandarua, nikawaambia wewe na wewe amkeni asubuhi ampikie chapo, anapika kitoweo. Kitoweo anaunguza kitunguu watu hawataki. Inaleta kiungulia. Anakuja hapo na anakaa na hii chakula hapo. Hata asemi ana chakula, anakaa tu. Anaona watu anawasalimia na anacheka tu, watu wanapita. Jioni anarudi na chapati yake na dengu yake. Huyu mtu hata mume alipokuwa hivi alikuwa na mwili wa ruhusa ya kusukuma. Hajielewi. Kwa hivyo wamama sana sana ndio tunasimamisha boma. Engage yourself in business. Huyu hataki business, amekataa. Na ajui ana business. Ana business. Kwa hivyo tunataka kusema nini? Maisha tuliyo nayo lazima ufanye kitu ya kukupatia hela. Sasa hii ukiuliza huyu mzee wangu walikuwa wananiambia na watoto wake, wanasema sasa umevunjika mguu, kaa nyumbani. Nikacheka. Nikacheka nikasema watu hawanijui. Kwa sababu kazi yangu ni ukulima. Wakati wananikataza ninaitiwa shamba eka moja. Wakati wanalima hiyo wananisaidia, ingine inafanya nini? Sasa wananiuliza wewe, hii mguu. Nikauliza hii mguu nitaweka nyumbani tukatakata tukule ama tutapeleka wapi? Ati mguu imekuwa mgonjwa. Pikipiki ndio iliniumiza na ndio inanipeleka kwa shamba. Nitaacha kulima wakati nimekufa. Haleluya.
Hakuna business, kuna business mbili tatu peke yake nakataa. Madawa ya kulevya na hii vitu vingine na pombe hiyo na vitu vingine. Hata kama nikipata sehemu nzuri sana ya kuchoma mahindi nitachoma, haleluya. Na hiyo mimi msiniite Miss Pastor, navaa apron, navaa kofia, napepeta moto. Bora tu jioni niende na kitu wapi?
Nyumbani.
Watu wamekuwa wavivu. Watu wamekuwa wavivu, hawataki kuchangamka. Mvua ilinyesha juzi, ikanyesha ikanyesha. Tukapatana na mama mwingine nikienda kusura boli. Niko juu ya pikipiki nimejifunga kweli kweli. Akasema, "Kwani ulitolewa kurasita?" Nikamwambia, "Kwani ilikuwa inadumu? Si ilikuwa ya kutolewa?" Kwa nini? Kuna kina mama akibeba kamimba tu anasema sasa mume lazima ajue nimembebea mtoto, siendi kwa shamba. Hata kama ni business ninafunga, anichunge sasa mpaka nipate nini? Nipate mtoto.
Mtoto.
Engage yourself in business. Ili kuavoid vita vingi katika nyumba zetu. Changiana. Changiana. Asante. Nataka tusome fungu moja tumalize. Hayo mengine tusitaki kukosea. Ninapopigiwa kengele lazima niweze kuwa mtiifu. Hebu na tuweze kusoma katika kitabu cha Proverbs. Proverbs chapter 9. Chapter 9. Na nyinyi mnisaidie kusoma. Chapter 9. Chapter 6. Kwanza tuende chapter 6. Verse 8, 6, 7, 8 na 9 mpaka 11. Inasema, ewe mvivu, mwende chungu, sitafakari njia zake ukapate hekima. Chungu ni nini? Eh? Mchwa. Najua Kiswahili ya Tanzania wanaita chungu, sisi tunaita mchwa. Hapo ndio tunadiva. Sasa unaposema chungu, kila mtu anasema yaani nyungu itaongea. Sio nyungu, chungu ni mchwa. Mchwa ana bidii sana kufanya kazi yake. Anasema ya kwamba anajua kutafuta chakula, hata wakati wa jua anajiwekea chakula. Na hana mtu wa kumdirect. Ana akili ya kuweza kujua hii ni season gani, ni ya kupanda, ni ya kuvuna, ni ya kukula. Na sisi wanadamu tunastahili kuweka bidii katika kazi zetu, katika business zetu, kama vile mchwa anavyofanya. Alafu anasema nini? Anasema kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. E mvivu, utalala hata lini? Na fungu lingine nilikuwa nataka niwasomee, anasema ya kwamba mvivu anafungua kata ni hivi, anaangalia, anasema kuna misti hapa nje. Anafunga dirisha, anarudi wapi? Na tena akiangalia anarudi, anasema wacha nikae kwa kitanda. Hata wasiolima wanakula. Yaani anajifariji kiujinga ujinga tu. Anasema hata wasioenda shambani na wasioenda bado wanafanya nini? Wanakula. Alafu anasema utaondoka lini usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Hata hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Unakunja mikono tu. Unasema mimi mwaka huu sitaki kulima. Nililima last year sikupata kitu. Biblia inasema kama vile mkulima afanyavyo, avumiliavyo, tunavumilia sisi wakulima. Kwa hivyo toka, jibidishe, fanya kazi. Akina mama, fanya kazi. Wazee, empower these women, empower our children. And White anasema ya kwamba watoto wetu wafundishwe wangali wachanga kufanya kazi kwa mikono yao.
Siku moja nikajaribu watoto wangu wakimaliza form 4, nikamwambia mmekuwa mkienda hivi mnatembea kwenda juu hamjui chochote. Nikamwambia msichana, kwanza wewe utaenda kuolewa, utaleta nuksi kwa nchi ya watu wewe. Kuja hapa, ingia jikoni, pika chapo yako sitaki, pika chapo use. Akaengage katika business. Sasa anafanya kazi at the same time anafanya nini? Anafanya business. Na hiyo pesa yake nilikuwa namwandika, ananifanyia kazi namlipa. Wazazi, let us not joke with these children. Empower these children. Hao wasichana wanakaa hapa kwenda university. Unamwambia enda ulime, enda ufanye, enda ufanye. Hakuna malipo, yeye atakaaje? Utamfunza aje? Ili tuweze kupata watu ambao wanajua kujitafutia. Let us empower these children. Enda ujaribu uone. Ellen White anasema katika Adventist Home na Child Guidance, watoto wafundishwe kufanya business. Kwa sababu alionyeshwa itafika wakati kama hapa kwetu Kenya hatuna kazi. Watoto wanasoma, wanamaliza vyuo vikuu hawana kazi, wanakaa tu. Wafundishe. Pea mtoto kazi afanye, mlipe, aone uzuri wa kazi, atamani kazi ili akuje kujisaidia atakapokuwa mtu mzima. Nani ako na swali? Swali hapa kuongeza dakika 2. Sasa kipengele ya pili nipate kuwachukua. Tujifunze kufanya kazi. Akina mama usilale without 20 bob. Siku hizi kuna business hivi nyingi nyingi. Kuna kuunda sabuni, kuna kufanya nini mboga. Fungua kitabu kwako kwa nyumba. Nataka niwachekesha habari zenu. Nikianza kusave pesa niweke kitabu fulani na mkeba, hata nikikosa pesa ya kusaga tunaweza lala. Haleluya. Because it is a business. Kesho yake Mungu anakuuliza, wewe huwezi hata pesa ya kusaga. Una. If you don't save, utatoa wapi? Wamama tufanye saving, fanya small business. Tulikuja hapa Nakuru, watu wanajua Nakuru is a place of business. Jiengage. Na washukuru wamama na wakuta matweku huko. Wanachuna managu hapa Nakuru wanakuja kuuza. Hata mimi ninaenda na hii mkongojo yangu, haleluya. Na ninapelekwa na pikipiki yenye ilinifuja. Kwa sababu wasio na pikipiki watavunjika na waliotembea na magari wao wanafanya nini? Siwezi kutambaa hapa chini nianze kuwa mzigo kwa watu. Hati sasa ni bebe, hati sasa nifanyie, hati sasa nifanyie. Let us wake up very early in the morning, panga mambo yako. Kufika siku save even 50 shillings. Kumaliza mwaka utakuwa umesave a lot of money. Tusio watu wa kuombaomba ama watu tusiokuwa na akili. Tuweze kuwa na akili ya kuweza kutafuta. Tuweze kutafakari, je, maisha baadaye ya watoto wangu itakuwaje? Wasee, kama unalipa school fees, peleka pink slip kwa shule watoto wakuone. Lakini kuonyesha mama tu mama tu, hata akija kunyang'anya watoto wanasema ni kweli. Ni mama alikuwa anakuja shule. Wewe uliyesomesha utajulikana, uliyetumwa ndio utajulikana ulikuwa na provide. Na watoto wanapenda mwenye analeta food kuliko kwa school fees. Kama hamjajua hiyo itawafikia na mtajua. Na wamama vijana wanakuwa mama's boy. Warudishe kwa baba zao. Watoto mara nyingi wanakaa na mama, vijana wanakaa na wakina mama, akina mama. Mwambie enda muongee na baba yako ndiye ako na busara. Toka hapa jikoni. Aende huko ndio waongee na baba kama mwanaume, baba mfunze business of man. Na ajue jinsi ya kuengage katika marriage, aweze kuelewa anaingia wakati mgumu ili aweze kujitafutia. Simame tuombe. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mlinzi mwema, umekuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hiki. Mahali ambao hatujaweka vyema, tunaomba Roho wako aweze kutusamehe na aweze kuweka vyema jinsi inavyostahili. Tunaomba Bwana sisi uweze kutufanya watu ambao ni wachangamfu, watu ambao wanapenda kufanya kazi ya business, ili maisha yetu ya hapa duniani tunapokungojea urudi kutuchukua mbinguni yaweze kuwa maisha ambayo yanatamanika na wengi. Bariki watoto wetu, bariki akina baba, bariki akina mama, Ili sisi wote tuweze kuondoa changamoto nyingi ambazo tumekumbana nazo katika familia zetu. Kila mmoja aweze kuwajibika, tuondoe katika usingizi, tuweze kupenda kazi ya mikono yetu, na tunaomba ya kwamba ukaweza kubariki kila mmoja kwa kila kazi ambao anaondoka kila asubuhi na kurudi jioni, uweze kubariki kazi ya mikono yetu. Asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu na utatujibu na utatupa mwelekeo mzuri tutakapotamatisha hii siku. Tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Ronda East wakikaribia, Ronda East Youth. Karibia tu stanza 2, Ronda East Youth. Itetee haki kwa bidii. Stanza 2. Itetee, tuimbe.
Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwamba ni pekee utashinda wingi wa upotofu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo sana mimi tutasimama kule kiti pa enzi. Tunapotazama kisa chake Nuhu, alijenga safina akawahubiria watu wengine safina. Tunapotazama kisa
Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu sio uwezo wa mmoja wetu kufanya tuweze kuwahi siku ya leo na tukutane hivi. Ni wewe tu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na sio sisi tu, Baba, umekusanya watu mbalimbali katika sabato yako ya leo ndani ya nyumba zako kuabudu. Baba, tunaomba Roho yule yule ambaye anatayarisha watu kwa ajili ya ufalme ujao ashuke hapa pia, ili tuungane wote pamoja ngojea asubuhi ile karibu ufalme ujao. Nataka kuongea kutoka hapa mbele, Baba, ili sisi tusiongee, bali kubadilisha yaliyo yetu kuweka yaliyo yako, watoto wako watoke wakisema kweli tunatoka mbele za Bwana, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu.